Africa has no permanent seats at the UN Security Council.
Demeke Mekonnen huyu naibu waziri mkuu wa Ethiopia ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje akihutubia mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa akisema kwamba Afrika haina ujumbe wa kudumu kwenye Baraza la Usalama.
Our quest for African solutions to African
Azma yetu ya majawabu katika changamoto zinazotukabili Afrika bado haijapatiwa heshima na masuala ambayo yanahusika au msaada unaohitajika.
African problems are sustainably
Anasema changamoto za Afrika zitashughulikiwa kwa uendelevu pale tu tutakapofuatilia na kuzingatia kwa umakini hali halisi ya ukanda huo na kuzingatia maslahi ya kimkakati na matarajio ya nchi husika. Ni pale tutakapozingatia majawabu ya kikanda ndipo ambapo tutaanza kupunguza hoja za Afrika zisizoisha au zisizomalizika kwenye Baraza la Usalama.
extended study of African issues in the UN Security Council.
Kutoka pembe ya Afrika na bishahodi kusini mwa Afrika, hususan Afrika Kusini, ambako waziri wa uhusiano wa kimataifa na ushirikiano Dr. Grace Naledi Pandor akahoji ni kwa vipi Umoja wa Mataifa unaweza kupata majawabu ya kuleta marekebisho bila kwanza kujirekebisha yenyewe, akisema.
It is unacceptable that 77 years after its
Haikubaliki. Miaka 77 tangu kuanzishwa kwake, mataifa matano ndio yanamiliki nguvu ya maamuzi kwenye mfumo wote wa Umoja wa Mataifa. Ili Umoja wa Mataifa uwe fanisi, Baraza Kuu lazima liimarishwe na Baraza la Usalama lirekebishwe.
for this body to be effective, the General Assembly must be revitalized, the Security Council must be reformed.
Kwa rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera, yeye alirejelea makubaliano ya Ezulwini ya mwaka 2005 baina ya nchi za Afrika kuhusu marekebisho ya mfumo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Rais Chakwera anasema,
As African member states, we do not wish to gather here next year
sisi nchi wanachama kutoka Afrika hatutamani kukutana tena hapa mwakani bila maendeleo yoyote kuhusu makubaliano ya Muungano wa Afrika ya Ezulwini yanayotaka viti viwili vya kudumu vyenye kura ya turufu na viti vitano visivyo vya kudumu kwa Afrika.
which demands that two permanent seats with veto power, 5 non-permanent must go to Africa.
Tunatarajia kuona suala hili likielekea Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuwasilishwa mezani, lisikilizwe na litatuliwe.
So following the strong signal of support from the U.S. government, we expect to see this matter on its way to the United Nations Security Council to be tabled, to be heard, and to be settled.
Huu ndio Umoja wa Mataifa tuutakao, ndio Umoja wa Mataifa dunia inahitaji, Umoja wa Mataifa unaotekeleza demokrasia inayohubiri.
That is the UN we want. That is the UN the world needs. A reformed UN that practices the equality and democracy it preaches.
Jamhuri ya Afrika ya Kati iliwakilishwa na rais wake Faustin Archange Touadera, ambaye alisema iwapo jukumu la Umoja wa Mataifa ni kurekebisha dunia, kuifanya kuwa pahala pa haki zaidi, basi ni lazima ujirekebishe, na kuongeza ya kwamba
La République centrafricaine réitère
Jamhuri ya Afrika ya Kati inasisitiza kuunga kwake mkono msimamo wetu wa Muungano wa Afrika ambao unataka marekebisho ya kina ya Umoja wa Mataifa na kupanua idadi ya wajumbe kwenye Baraza la Usalama kwa uwakilishi sawa na uwakilishi zaidi wa mabara yote.
et plus représentative de tous les continents.
kwa upande wake Jamhuri ya Kongo, hoja ya Afrika kuwa na ujumbe wa kudumu kwenye Baraza la Usalama imefananishwa na nyoka atelezaye baharini, hakamatiki na anayoyoma kila anapotaka kukamatwa. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kongo Jean-Claude Gakosso anasema
L'Afrique doit en effet prendre toute sa place dans le concert des nations.
Afrika lazima ichukue nafasi yake katika jamii ya kimataifa na kufikiria vinginevyo ni kuonesha ubinafsi na kwenda kinyume na mwelekeo wa historia.
Penser le contraire, c'est tout simplement faire preuve d'égoïsme et ramer à contre-courant de l'histoire.
Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria akamulika changamoto lukuki zinazokabili dunia hivi sasa, kuanzia amani na usalama, haki za binadamu, mabadiliko ya tabia nchi, hali kadhalika maendeleo. Akasema kwamba bado nasalia kushawishika kuwa changamoto zinazokabili dunia hivi sasa kwa wingi mkubwa katika miezi na miaka hivi karibuni zinasisitiza wito wa Nigeria na nchi nyingine nyingi za Afrika za marekebisho ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa.
I remain agencies.
Na kurejesha Afrika Mashariki, hususan nchini Tanzania, ambako makamu wa rais Dr. Philip Mpango akaongelea na kuunga mkono makubaliano ya Ezulwini na azimio la Sirte kuhusu ujumbe wa kudumu wa Afrika kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
The credibility of the United Nations rests on a well-represented and responsive Security Council.
We therefore wish to reiterate the common African position as elaborated in the Ezulwini Consensus and the Sirte Declaration with respect to the long-awaited reforms of the Security Council.
Uhalali wa Umoja wa Mataifa unategemea Baraza la Usalama lenye uwakilishi sawia na linalochukua hatua. Tumechelewa sana kwa Umoja wa Mataifa kuakisi uhalisia wa zama za sasa na si zama za miaka ya 1940.
It is well past time the United Nations Security Council reflected the present-day realities of the United Nations membership and not that of the 1940s.
Kwa Uganda, hoja Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufanyiwa marekebisho inasema ni suala la dharura hivi sasa kuliko wakati wowote ule, amesema makamu wa rais wa nchi hiyo Bi Jessica Alupo, akisema kwamba
Africa, with more than 1 billion citizens and with over 70% of issues on the agenda of the Council, continues to suffer the historical injustice of having no representation in the permanent category of the Security Council and is underrepresented in the non-permanent category too.
Afrika ikiwa na zaidi ya wakazi bilioni 1 na zaidi ya 70% ya ajenda za Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ni za Afrika, bado linaendelea inaendelea kuumizwa na ukosefu wa haki wa kihistoria kwa kutokuwa na ujumbe wa kudumu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, hali kadhalika idadi ndogo kwenye ujumbe usio wa kudumu. Hoja hiyo ya nchi za Afrika ilipatiwa msukumo zaidi na rais wa mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Csaba Kőrösi, ambaye katika hotuba yake amesisitiza kuendelea kuimarishwa sio tu kwa Umoja wa Mataifa bali pia Baraza Kuu, akisema uwezo wa kuimarisha vyombo hivyo utadhihirisha uhalali wake kwa macho ya wakazi wa dunia. Na zaidi ya yote,
I want to advance negotiations on Security Council reform.
Nataka kusongesha mashauriano kuhusu marekebisho ya Baraza la Usalama.
It is high time that the Council represents the world's population more equally and that it reflects 21st century reality.
Ni wakati sasa kwa baraza kuwakilisha idadi ya wakazi wa dunia kwa usawa zaidi na kwamba likiasi uhalisia wa karne ya 21. Hili ni suala la uhalali wa shirika letu lote na hali ya ushirikiano wa kimataifa.
This is a matter of credibility to our entire organization and our multilateral order.